Lakini katika siku ya leo naomba niwapongeze sana wenzetu wa Taifa Gesi. Taifa Gesi nyinyi mmeupiga mwingi sana. Niwapongeze kwa sababu mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wa 11 tarehe 28 kama sikosei, alitoa maelekezo mahususi katika siku ya nishati rafiki, matumizi ya nishati safi. Lakini Taifa Gesi mmekuwa mkitoa mitungi ya gesi maeneo mbalimbali nchini mwetu, mkiwasaidia mama ntilie na baba ntilie na watu wengine. Jambo hili mmesaidia sana katika swala zima la utunzaji wa mazingira ndani ya nchi yetu. Lakini leo ni jambo mahususi mmelifanya Taifa Gesi katika kuzindua hii kampeni ya matumizi ya nishati mbadala. Na leo hii kama sio haitoshi, mkaona vyema muje na majiko takriban 300 ambao mtagawana kwa beneficiaries ambao na imani wengi wako hapa. Katika hili Taifa Gesi, hongereni sana kwa hii kazi kubwa. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, tarehe 24 mwezi wa 3, waliosoma magazeti ya serikali GN namba iliyotoka tarehe 24 mwezi wa 3 imeelekeza kwamba taasisi zote za umma zenye watu ambao inaonyesha watu kuanzia 100 na kuendelea, itafika tarehe 31 mwezi Januari 2024 waache matumizi ya kuni na mkaa. Lakini GNA inatueleza kwamba itapofika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 taasisi zote zenye watu zaidi ya 300 waache kutumia mkaa na kuni, watumie nishati mbadala. Ndani ya muda mfupi sana toka nilipotoa maelekezo, Taifa Gesi mmekuja hapa katika shule ya sekondari ya Ruvu na kufunga mtambo mkubwa wa tani 1 ambao wenyewe unaweza ukaoperate jiko la Ruvu Girls ukilijaza ule mtungi mwezi mzima. Piga makofi tafadhali kwa Taifa Gesi. Jambo hili ni kubwa sana, manake ninyi ndio watu hasa mmetekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoelekeza kwamba sasa taasisi za umma zianze kutumia nishati mbadala. Ruvu Sekondari leo hii tunakuja kufanya uzinduzi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnatumia nishati hii nzuri. Wanafunzi wa Ruvu, hongereni sana. Taifa Gesi, hongereni sana. Nimefurahi, nilimuuliza mkuu wa shule, nikamuuliza kwamba mwanzo wakati mnatumia kuni na mkaa gharama zake zikoje? Kwa mwezi shule ya Ruvu Girls ilikuwa inatumia wastani wa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kuni ama mkaa. Leo hii kwa matumizi ya gesi kwa mwezi wanatumia milioni 2. Piga makofi tafadhali. Maana yake ni nini? Matumizi ya gesi yatashusha nusu ya gharama tuliyokuwa tunaitumia. Lakini investment cost ya ule mtungi ni shilingi milioni 6. Sasa milioni 6 tunapoteza fedha ngapi kwa mwaka? Hivi kama sekondari zote zikifunga mitungi kama ile ya milioni 6 na mkapunguza kosti, jinsi gani tutaweza kwanza kupunguza matumizi ya serikali, mbili kupunguza ukataji wa kuni na mkaa. Maana yake ni nini? Tunaenda kutunza mazingira yetu. Na hili watu wa Taifa Gesi, mimi kwanza niwashukuru sana kwa jambo na maono yenu makubwa. Pelekeni salamu hizi kwa mmiliki wa kampuni hii kwamba tunampenda sana kwa hii kazi nzuri anayoifanya, na nyinyi wote tunawapenda sana kwa hii kazi nzuri mnayoifanya. Sasa kwa sababu tumeshatoa maelekezo kwamba taasisi za umma zitumie nishati mbadala, na Taifa Gesi mpo na wengine wote watakuwepo. Nimepiga mahesabu pale nikaona Taifa Gesi tayari by default tushakuwa na wateja. Hivi unaonaje ukaamua kuchukua shule zote za bodi, ukaamua kufunga hiyo mitungi ya milioni 6, alafu mkawa mnalipana katika installment taratibu taratibu, wakati wao wananunua gesi ndani ya mwaka mmoja? Maana yake ni nini? Gharama za mtungi zitakuwa, wewe nenda kafunge mtungi alafu mnalipana taratibu taratibu. Inawezekana hata kabla ya Januari haijafika, Tanzania shule zote za umma na private Tanzania zinaweza zikawa zishafunga tayari mfumo wa gesi. Alafu by default tushakuwa na wateja.
Una uhakika gesi yako ina mnunuzi tayari. Hawa wanafunzi wote kila siku lazima wale chakula, asubuhi, mchana na jioni. Taifa Gesi, sasa mimi niwaombe, nendeni shule zote ikiwezekana, mtungi kama ule wa milioni 6 wafungieni kwa makubaliano, kwa sababu mtakuwa na supply gas, mtakuwa mmeshapata soko tayari, lakini tutakuwa tumeokoa mazingira kwa kiwango kikubwa.
Nikufahamishe tu kwamba kujumuika kwetu katika shughuli hii ni baada ya kutambua juhudi anazofanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kudhibiti ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa na mambo mengine. Tumetambua juhudi zake na kama kampuni ya Taifa Gesi tutaendelea kumpa support anayohitaji ili tufanikishe kampeni hii. Hata sisi mgeni rasmi tutafurahia kuona kiwanda chetu cha kutengeneza mitungi ya gesi ambacho tunaanza kujenga katika eneo la Misugusugu kikiwa katika mazingira mazuri na ya kupendeza ili kiweze kuwahudumia Watanzania ipasavyo. Ndugu mgeni rasmi, kama kampuni tupo tayari kabisa kushirikiana na mikoa yote hapa nchini katika vita dhidi ya ukataji wa miti kiholela. Hii ni kutokana na kuelewa madhara makubwa yanayosababishwa na ukataji wa miti kwa nchi yetu, ikiwemo ukosefu wa mvua, usumbufu wa umeme, madhara ya kiafya, miongoni mwa madhara mengine. Ndugu mgeni rasmi, tunaelewa fika kwamba nchi yetu ya Tanzania inapoteza takriban ekari 400,000 za misitu kila mwaka kutokana na ukataji wa miti. Hii, mgeni rasmi, is a wake up call kwetu kama wadau kuweza kushirikiana na serikali kikamilifu kubadilisha mwenendo huu. Nimpongeze tena mkuu wa mkoa kwa juhudi zake ambazo tayari ameanza ili kuleta mafanikio chanya katika mazingira yetu hapa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, muda usiokuwa mrefu utazindua kampeni hii ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati mbadala. Ndani ya kampeni hii kuna mashindano mawili ambayo ni muhimu sana katika kupiga jeki kampeni hii ya mkoa. Ni shindano la kupata halmashauri bora au halmashauri ambayo imeweka juhudi zaidi na za kutosha katika kudhibiti ukataji wa miti na usafirishaji wa mkaa kuingia Dar es Salaam. Shindano hili, mgeni rasmi, litazingatia masuala muhimu yakiwemo utoaji wa vibali vya ukataji wa miti, udhibiti wa ukataji na usafirishaji wa mkaa kuingia Dar es Salaam, elimu kwa umma kuhusu sheria zinazolinda misitu na kadhalika. Aidha, mgeni rasmi, kuna kampeni ya waandishi wa habari ambayo pia inalenga kuwatunukia zawadi waandishi wa habari ambao wanatumia talanta yao vizuri katika kuelimisha umma kuhusu matumizi ya gesi ya LPG kama nishati mbadala ambayo ni safi na salama. Waandishi hao wa habari ni kutoka vitengo vya TV, redio na magazeti. Hii, ndugu mgeni rasmi, ni katika kuhakikisha kwamba umma unapata elimu ya kutosha kuhusu usalama na matumizi ya gesi ya LPG kama nishati mbadala. Kama kampuni ya Taifa Gesi, nikupongeze sana kwa matamshi yako ya hivi karibuni yanayozitaka taasisi za umma kusitisha matumizi ya kuni na mkaa kuanzia mwaka ujao wa 2024 na 25 kulingana na idadi ya watu wanaohudumiwa. Kama kampuni ya Taifa Gesi yenye ghala kubwa zaidi ya gesi humu nchini ambayo iko hapo Kigamboni na maghala mengine 26 katika maeneo yote nchini, tumelikaribisha tamko lako na tunakuhakikishia kwamba tuko tayari kusambaza gesi yetu ambayo ni safi na salama katika matumizi ya nyumbani na vile vile kwenye taasisi zetu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, nikiendelea kutamatisha, tayari umejionea muundombinu ambayo tumeweka katika shule hii ya wasichana ya Ruvu, hii ikiwa ni mwanzo tu, na tunaahidi kwamba tutaendelea pia kutoa elimu kuhusu matumizi ya nishati ya LPG. Na sasa nikitamatisha, mgeni rasmi, leo tumekuja na mitungi 300 yenye gesi na bana ambayo ni complete kama unavyoiona hapa mbele. Hii sio mitungi empty, hii ni mitungi ina bana zake na ina gesi ndani.
Na lengo na hapa utaanzisha ugawaji kwa makundi mbalimbali wakiwemo akina mama na babalishe.